Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Gift Online TV, tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari mbalimbali kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Kumbuka ni Alhamis tulivu kabisa. Haya, hali ya hewa bado ipo vizuri. Sijamaanisha kwamba ipo vizuri kila kona, hapana. Kuna baadhi ya maeneo tumepewa tahadhari ya mvua, lakini kuna baadhi ya maeneo hali ya hewa imetulia, jua la hapa, lakini hali ya mawingu ya hapa pia kuna kopo sio jua kali sana. Ni hali ambayo ni nzuri sana. Kumbuka kipindi hewani Chai na Maisha, nipo na ndugu yangu hapa. Naona kwa siku ya leo ana furaha kweli kweli, sijui ni jambo gani ambalo linamfurahisha kwa siku hii ya leo. Sijajua huenda ni mambo yalikuwa mazuri kwa siku ya jana katika vilabu vya michezo au ni jambo lingine, kwa sababu yeye huwa na furaha baada ya timu yoyote ile kushinda. Kwa hivyo moja kwa moja Chai na Maisha, chai ipo hapa kabisa mezani kama unavyoiona mtazamaji, lakini maisha ndo haya kila siku ambayo tupo nayo kila siku. Tupo hapa vyema kabisa kukujuza habari mbalimbali kwenye magazeti, na nimekamata gazeti la Mwanahalisi. Ndugu yangu, sijajua hapo umekamata gazeti gani?
Mimi nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na mimi nimekamata Mwanahalisi kisha kwamba tunajuza vyema kabisa.
Yeah.
Leo ni Alhamis, watu huwa wanaposti vile vitu vya nyuma huko, kumbuka vitu vya nyuma.
Yeah.
Mimi niweze nikamjuza mtazamaji pia kwa siku ya leo bana, mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwepo hajafika shule siku ya Ijumaa.
Okay.
Lakini Jumatatu ilivyofika wakawa wanatafuta ile majina ya wapiga kelele, waliopiga kelele Ijumaa. Ulikuwa ukipiga kelele uchape siku hiyo hiyo unachapa kesho yake.
Siku inayofuata.
Sasa ile siku ya Ijumaa alikuwa hajafika shule, lakini cha kushangaza Jumatatu aliitwa kwenye wapiga kelele. Lakini kwa sababu gani aliitwa? Aliitwa kwa sababu amezoeleka kupiga kelele. Mwalimu alipomuita akasema, mwalimu, mimi sikuja
Siku ya Ijumaa.
siku ya Ijumaa. Mwalimu akamwambia, wewe hata ungekuwepo lazima ungepiga kelele. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kawaida yake.
kawaida akaadhibiwa hivyo. Kwa hiyo nimekukumbusha hivyo, ni Alhamis kabisa tarehe 6, siku zinasogea kweli kweli.
Okay. Yeah, siku ziko mbio sana. Wanasema mwaka umechangamka.
Mwaka umechangamka, watu wanakuambia tarehe 14 sijui ndio ina matatizo.
Yeah.
Sasa ipo hivyo, jina langu ni Tobias Kisima, lakini niko na Esther hapa Mamkwe kuhakikisha kwamba tunakujuza yale yote yaliyojiri kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Nyuma ya kamera yuko Gift kuhakikisha kwamba vyote vinaruka hewani pasipokuwa na shida yoyote. Moja kwa moja ni anze huku bila shaka.
Kabisa.
Lakini kabla sijaanza nikumbushe mada ya leo, tutazungumzia kuhusiana na bidhaa feki zazidisha umaskini. Kivipi tutaweza kufahamu hapo baadaye vizuri zaidi, mambo yakiwa mazuri zaidi. Kwa hiyo hivyo moja kwa moja tuanze huku. Acha tuanze huku. Naanza na gazeti la Mwanahalisi, ambapo gazeti la Mwanahalisi kwa siku hii ya leo habari kubwa inasema wanuka ukwasi ni mawaziri watano wa serikali ya Samia waogelea kwenye mabilioni ya shilingi.
Anza huko.
Habari picha hapa ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea ripoti ya mdhibiti wa mkurugenzi mkuu wa hesabu ya serikali CAG Charles Kichere ya mwaka 2022 2023.
Okay.
Habari hii ipo kiundani zaidi ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanahalisi. Tuweze kutizama hapa kwa uchache, ambapo habari hii inasema mawaziri watano wanuka ukwasi ni mawaziri watano katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na vigogo wengine wawili wanamiliki mabilioni ya shilingi kwenye akaunti zao za benki. Na Mwanahalisi limegundua taarifa mikononi mwa gazeti hili zinasema mabilioni hayo ya shilingi yamehifadhiwa kwenye mabenki ya ndani na nje ya nchi. Mbali na fedha hizo, na mawaziri na vigogo hao wawili wanamiliki nyumba kadhaa jijini Dar es Salaam, katika baadhi ya mikoa na Dubai. Kwa hivyo moja kwa moja.
Okay.
Sawa, tuweze kutizama habari nyingine, ambapo habari nyingine inasema Chadema yaja kivingine. Chadema yaja kivingine, yajipanga kuanza kurusha chopa mikoani.
Okay.
Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwanahalisi. Moja kwa moja tutizame kwa ufupi ukurasa wa 6 katika habari hii ambayo inasema mkakati wa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wenzake kukisuka upya chama hicho umeanza kuiva. Na Mwanahalisi limeeleza vyanzo vya taarifa kutoka ndani ya Chadema vinasema kupitia mkakati huo Lissu na wenzake wamepanga kufanya shughuli mbalimbali ikiwamo kuzunguka nchi nzima kujinadi kwa wananchi na kuwashawishi waunge mkono mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Kwa hiyo watahitaji kufanya mabadiliko ya uchaguzi ili kuhakikisha kila mkoa kunakuwa na mabadiliko.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wataruka na chopa kama walivyosema hapo moja kwa moja.
Okay.
Habari nyingine nasema bidhaa feki zazidisha umaskini. Habari hii tutaweza kuitizama vyema kabisa tutakapofika muda pale, tuweze kujadili vyema kabisa habari hii moja kwa moja. Kwa hiyo ipo hivyo. Habari nyingine nasema Trump aacha maumivu nchini. Trump aacha maumivu nchini. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwanahalisi. Tuweze kutizama hapa ukurasa wa 8 moja kwa moja, ambapo ni Trump aacha maumivu. Wakati serikali ya Tanzania ikihaha kutafuta njia za kukabiliana na kusitishwa kwa fedha za misaada kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kulikofanywa na Rais Donald Trump, bunge limeiweka kwenye wakati mgumu kwa kuiagiza itenge fedha za ndani.
Okay.
Na agizo hilo la bunge limetolewa juzi na kamati ya kudumu ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi, ambapo lilieleza kuwa ufinyu wa bajeti ya fedha za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa afya na kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na ini utaliweka taifa kwenye wakati mgumu ufadhili ukikoma. Na Tanzania imekuwa ikitegemea wafadhili wa hisani kugharamia shughuli za afya, miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo mpaka Disemba 2024 zilizopelekwa katika maeneo husika zilikuwa ni asilimia 41 tu ya kilichotengwa.
Okay.
Na tarehe 20 Januari 2025 Rais Trump aliagiza kusitishwa kwa utoaji fedha za misaada kupitia shirika la USAID ambalo tarehe 24 Januari lilitoa tangazo likieleza usitishaji utoaji wa fedha za msaada mpaka pale utakapofanyika uhakiki kwa siku 85. Ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Lakini tumalizie na taarifa hii katika gazeti hili la Mwanahalisi, ambapo habari nyingine inasema Rwanda, Uganda, M23 watia kiza Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwanahalisi. Moja kwa moja tuweze kutizama kurasa za nyuma kwenye gazeti hili la Mwanahalisi, kurasa za kimichezo, ambapo habari kubwa inasema nyota AFCON kuanzia CHAN. Habari picha hapa ikimuonyesha Hemed Morocco, kocha mkuu huyu wa Taifa Stars, ambapo ni kocha mkuu wa taifa wa taifa wa Tanzania Hemed Morocco amejipanga kutumia michuano ya mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN kama maandalizi ya kikosi chake kitakachoshiriki fainali za mataifa Afrika AFCON 2025. Nimetia nukta hapa moja kwa moja kwenye gazeti hili la Mwanahalisi
Okay, mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukumbushe tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kile ambacho kinazungumzwa hapa ndani. Mada ya leo tutakwenda kuisikia hapo baadaye kuhusiana na
kuhusiana na bidhaa feki zazidisha umaskini, yani zimezidisha umaskini bidhaa feki. Tutaweza kujua wote hapa vyema kabisa kuhusiana na swala zima la bidhaa feki. Tunaonaga pia bidhaa zikiwa zinachomwa moto, kwa hiyo tutaweza kujadili vyema kabisa.
yeah. Sawa, mtazamaji, tuma komenti yako, uliza chochote, changia chochote kuhusiana na swala zima kwamba bidhaa feki zinazidisha umaskini. Umaskini kwa hali gani? Tutazungumza hapo baadaye. Moja kwa moja mkononi niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa, miaka 48 CCM yashtuka. Miaka 48 CCM yashtuka. Mwenyekiti Samia aelekeza njia kuwavuta vijana, wasifu wagombea wawekwa hadharani. Habari kuu ni ukurasa wa pili, gazeti ni hili la Nipashe. Lakini tunaona habari picha hapo ni mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, gari la nyuma wakipunga mkono wanachama wa chama baada ya kutambulishwa katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kwa siku ya jana. Tunaona habari picha hapo, tunamuona Rais Samia pamoja na Dr. Nchimbi, lakini pia tunamuona Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi pia na yeye akiwapungia wanachama wa chama cha CCM jana jijini Dodoma katika kusherehekea miaka 48 ya CCM. Kwa hiyo bwana, kwa chama cha CCM jana tunasema ilikuwa ni birthday yao.
Kwa birthday kuanzia mwaka 1977.
Yeah.
Kwa hiyo tuliona, tulishuhudia pia wale watu ambao walizaliwa ile siku ambayo chama kinaanzishwa, wakawa wamepita pale kisha kwamba walizaliwa pia wote na chama.
Yeah. Kinaanzishwa. Yeah.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi CCM ni moja kati ya chama ambacho kinafanya vizuri kuhakikisha kwamba pia wananchi wanakaa katika hali nzuri, ambapo ni chama ambacho ni tawala, ambacho ni kipo madarakani.
Yeah. Kipo madarakani kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ni moja kati ya chama ambacho kinaleta maendeleo katika dunia sasa. Tukizungumzia barabara, miundombinu, vyote hivyo vinaletwa, vyote hivyo vinaletwa na CCM.
Miundombinu, hospitali, shule.
Kwa hiyo iko hivyo moja kwa moja.
Yeah. Undani wa taarifa hiyo ni Chama cha Mapinduzi CCM kimetambulisha wagombea wake wa nafasi ya urais huku kikiweka wazi mikakati mitano ya kuendelea kubaki madarakani, huku kipaumbele kikiwa kuondoa tatizo la ajira kwa vijana kwa kuanzisha program maalum. Akitaja mikakati hiyo jana jijini kwenye sherehe za miaka 48 ya CCM, mwenyekiti wa taifa CCM Rais Samia Suluhu Hassan alisema kwa miaka mitano ijayo watabaini changamoto mpya na kuyanyumbulika kwa wakati kuzitatua. CCM ibaini changamoto ya tatizo la ajira kwa vijana na inatambua hii ni changamoto ya dunia nzima. Tumeanza na mabadiliko kwenye sera ya elimu kama nguzo ya kuwajengea kiujuzi na kitaaluma watoto wetu. Hiyo ni nukuu ya kwake Rais Samia Suluhu Hassan alisema utawezesha kunufaika na fursa ajira kwa maeneo yao. Kwa hiyo cha kwanza ameona changamoto kubwa ni swala la ajira kwa vijana.
Ajira imekuwa tatizo kweli.
Ya vijana wamekuwa wanajiingiza kwenye makundi ambayo sio makundi ya wizi, kutumia madawa ya kulevya, ila pale anapokuwa na ajira unakosa hadi ule muda wa kwenda kuingia kwenye makundi hayo, wizi mtaani, barabarani, hivyo na kufanya vitendo ambavyo sio sawa.
Sio.
Kwa hiyo swala kubwa lilozungumziwa siku ya jana ni kuhusiana na ajira kwa vijana.
Kweli kabisa. Ajira ni moja ya njia ambayo inamweka mtu vizuri. Kwa hiyo huwezi ukamkuta mbabu yuko na
Yeah. Na naiba.
anaiba.
Yeah.
Sawa.
Taarifa nyingine ni kamati ya bunge yapigwa na butwa ongezeko matumizi dawa za kulevya za kikemikali nchini. Habari kuu ni ukurasa wa 3 gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikienda habari nyingine ni ukurasa wa 8, ripoti maalum wataalamu watoa angalizo serikalini wananchi kutozwa huduma ya choo. Habari hii ni ukurasa wa 8 na tukiangaza kwa undani zaidi.
Ni mtu ya ngazi.
Ukurasa wa 8. Wataalamu watoa angalizo serikalini wananchi kutozwa huduma ya choo. Lakini pia tunaona habari picha, tunaona ni stendi ya Magufuli, kituo cha mabasi hiki.
Magufuli hapo.
Katika sehemu ya kwanza ya ripoti hii kulikuwa na ushuhuda wa huduma ya choo katika kituo cha mabasi cha Magufuli wilayani Ubungo, Dar es Salaam, ikiwamo kukosekana mahitaji na huduma muhimu kwa watumiaji wanaotozwa ushuru. Kushindwa kulipa gharama ya huduma ya choo katika kituo hicho cha mabasi kumechangia baadhi ya watumiaji wake kujisaidia holela holela, ikiwamo kutumia chupa na kuzitupa, jambo ambalo ni hatari kwa afya na mazingira. Waathirika wakubwa wa gharama hizo ni wale ambao kituo hicho ndiyo sehemu yao ya kujipatia kipato, wakijumuisha madereva wa matoroli na wafanyabiashara wadogo. Sheria ndogo za vituo vya wafanyabiashara na maegesho ya vyombo vya moto za halmashauri ya manispaa ya Ubungo ya mwaka 2022 zinaelekeza adhabu kwa wanaokiuka sheria hiyo, wakiwamo wanaokwenda kulipa huduma ya choo na ushuru wa kiingilio getini. Kwa hiyo na habari picha hapo tunaona kopo bobo la maji limetupwa ndani, huu ni mkojo. Kwa hiyo pia kaandika baadhi ya mitaro katika kituo cha mabasi cha Magufuli ilikutwa na haja ndogo iliyohifadhiwa katika chupa.
Jaribu kufikiri pale, huenda labda wangefanya pale kwamba iwe bure, kwa sababu kuna mageti ambayo ukipita pale unalipia ushuru, ikiwemo 300 nadhani, lakini pikipiki huwa wanalipa 500.
Yeah. Kabisa.
Sasa kwa kuwa ule ushuru unakuwa unapatikana kwenye mageti, masuala ya vyoo pia wangeweza kafanya free tu, ili masuala kama haya ya kiafya yasije yakaleta athari.
Wangeifanya free ndo yeah. Wataalamu sasa ndo wamelijadili kwamba ushuru usiwepo ili mazingira pia, unajua mazingira yakiwa masafi yanaimarisha pia afya zetu. Sio tu mazingira ya pale lakini pia afya.
Kabisa.
Kumbuka pale panatumika na watu wengi na ile ni stendi. Stendi unajua sio kwamba tu atakuwepo tu watu fulani, kundi la watu fulani.
Ndio. Hapana.
Ni tofauti na shule.
Watakuwa watu wengi.
Shule wanasema tu hapa ni wanafunzi na walimu.
Kweli.
Lakini hapo kuna walimu, wanafunzi, wafanyakazi, madaktari, yani watu wa aina zote wanafikia pale.
Ndio.
Lakini kiendelea, habari nyingine ni mapigano DRC, matumaini mapya mkutano wa SADC Dar es Salaam. Habari hii ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini ni ukurasa wa 19. Habari nyingine ni ukurasa wa 17, inasema madai watoto kujiteka yaibua wataalamu. Tukio la watoto wa miaka 16 na 12 kudaiwa kujiteka ili kujipatia fedha limewaamsha wataalamu wa afya kuwashauri wazazi. Hii ni twende undani zaidi kwa
Anakuwa anajitafutia fedha.
ukurasa wa 17 gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukio la watoto wa miaka 16 na 12 kudaiwa kujiteka ili kujipatia fedha limewaamsha wataalamu wa afya na kuwashauri wazazi kubeba jukumu la malezi. Pia wameshauri kwamba yanatokea matukio kama hayo wasiyapuuze, bali watafute wanasaikolojia tiba ili kurejesha mtoto katika maadili. Juzi jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilitoa taarifa kuhusu watoto wawili kudaiwa kutoa taarifa za uongo za kutengeneza mazingira kuwa wametekwa na kwamba wanatakiwa kutoa fedha ili waachiwe. Watoto hao ni wanafunzi wa kidato cha pili na wa darasa la saba, wote wakazi wa Vijibweni, Kigamboni mkoani Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kamanda wa kanda hiyo, kamishna msaidizi mwandamizi Jumanne Muliro, watoto hao walifanya hivyo ili kujipatia fedha kutoka kwa wazazi wao. Daktari bingwa mbobezi wa afya na magonjwa ya akili kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, Saidi Kuganda, alizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo. Alisema watoto wenye umri huo kufanya matukio ya aina hiyo ni kawaida. Kwa hiyo bwana, wazazi, embu tuwe na ukaribu tu.
Na imeshakuwa ni jambo la kawaida kwa sababu hilo sio tukio la kwanza.
Yeah.
Yapo matukio mengi. Kuna tukio ambalo pia lilitokea.
Ndio.
Hivyo hivyo kwamba wanafunzi wanatoka, wanatoroka, wanaenda mahali kujipatia fedha, wanaenda wanajificha, alafu wakijificha siku kadhaa wanaanza kupigia wazazi wao simu kwa kutumia mtu, wanawaambia kwamba tuma kiasi fulani tuweze kumwachia.
Yeah. Yeah. Na kuna wengine wanafanya kwamba wanatumwa. Mzazi kabisa anamwambia mwanangu, hapa ndani unaona hali ilivyo. Nenda barabarani, kajifanya ombaomba, utupate hela, ulete nyumbani. Kwa hiyo wameshauri wazazi wafanye majukumu yao ya malezi.
Sawa. Kwa hiyo ni jambo sana la kushangaza kwa sababu sio zuri.
Linatakiwa likemewe.
Kuna wanafunzi pia wanne ilitokea hapo Dar es Salaam walifanya mambo kama hayo hayo kwamba anaenda huko anasingizia kwamba ametekwa wapate fedha kiasi fulani kwa ajili ya kuachia. Kwa hiyo inakuwa ni picha ambayo sio nzuri kwa wanafunzi ambao wanaijenga. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha kwamba masuala haya yanaenda kuisha kwa kuishi na watoto vizuri, kuongea nao, kuzungumza nao ili masuala kama haya yasiwe yanajitokeza.
Yeah. Yes, ijitokeze. Habari nyingine ambayo nitafunga nayo kwa gazeti hili la Nipashe ni nyama ya nguruwe isiyoiva yatajwa maficho ya kifafa. Nyama ya nguruwe isiyoiva yatajwa maficho ya kifafa. Ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa 18. Twende ndani zaidi wa taarifa hii, maana kuna watumiaji waweze kujua madhara yake.
Tuweze kujua kufahamu wengi.
Nyama ya nguruwe isiyoiva yatajwa kusababisha shida, ugonjwa kifafa. Ulaji wa nyama ya nguruwe isiyoiva ipasavyo, ajali, uzazi, pingamizi na mbungo vimeta kutajwa vyanzo vya kuenea kwa ugonjwa wa kifafa. Pia imebainika kuwa wagonjwa wengi wanaosumbuliwa na ugonjwa huo wako Ulanga mkoani Morogoro na Hadmon Manyara. Kutokana na hali hiyo, Chama cha Wataalamu wa Kifafa Tanzania TEA Kimechukua hatua kadha ikiwamo kuzianzisha miradi wa kituo cha mafunzo ya tiba saidizi na ujuzi huko Mahenga wilayani Ulanga. Bingwa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu Dr. Patrice Njenje alibainisha hayo jana jijini Dar es Salaam alipozungumza na vyombo vya habari kuhusu siku ya kifafa duniani itakayoadhimishwa Februari 10 mwaka huu. Duniani kote kifafa ni ugonjwa wa kudumu wa ubongo unaoathiri takribani watu milioni 60 huku ukiwaathiri watu 37 mpaka 76 kwa kila mgonjwa. Kwa hiyo tunaona imeweza nyama ambayo haijaiva inaweza kusababisha magonjwa ya kifafa. Kwa hiyo siku ya kifafa duniani ni tarehe 10 mwezi wa pili. Kwa hiyo watakwenda kuzungumza mengi na zidi elimu izidi kutolewa kwa watumiaji hawa ili kwamba kabla hujaila ule ujue imeiva vizuri ili kuepukana na magonjwa kama hayo.
Yeah, kwenye kupika pale mambo yawe vizuri.
Sawa. Yeah. Tuendelee na mada ya siku ya leo.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, unaweza kuendelea kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment kile ambacho kinazungumziwa hapa kwa siku hii ya leo. Hakikisha basi wakati wote mambo yanakwenda vizuri. Unaposhare basi wengine wanaweza kupata taarifa hii kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri zaidi, lakini usisite kuweka comment yako hapo mambo yaweze kwenda vizuri zaidi, pia tuweze kujadili. Tulikuwa tunazungumzia mada kwa siku hii ya leo ambapo bidhaa feki zazidisha umaskini.
Ndio. Okay.
Bidhaa feki zazidisha umaskini, na tutaweza kutizama taarifa hiyo kwa wakati huu ambao ni wakati wake sasa kuweza kuitizama taarifa hii, ambapo taarifa hii inapatikana ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Mwanahalisi.
Okay.
Moja kwa moja aweze kuitizama vizuri zaidi, ambapo taarifa hii inasema Watanzania wanazidi kunasa katika mzunguko wa umaskini unaosababishwa na kushamiri kwa bidhaa duni na bandia nchini licha ya kuwapo kwa juhudi mbalimbali za vyombo vya usimamizi na udhibiti wake nchini.
Okay.
Uwapo bidhaa duni au bandia, mbali ya kuendelea kuzidisha mzunguko maskini kwa wananchi, pia zinachangia matatizo mengine ya kiafya na hata vifo vya mapema kwa baadhi ya watumiaji wake.
Yeah.
Lakini uchunguzi wa gazeti hilo umebaini kuwa bidhaa hizo pia ni chanzo kikubwa cha ukosefu wa mapato kwa serikali kupitia kodi na ushuru. Na bidhaa hizo pia husababisha serikali kuingia gharama kubwa ili kuzibaini, kuzikusanya sokoni na kuziharibu.
Okay.
Kwa upande wa afya, maisha ya watu wengine yameharibu na wakati mwingine kupoteza maisha kutokana na matumizi ya bidhaa, dawa na vipodozi. Kwa upande mwingine kwenye kilimo, wakulima nao wameripoti kupata hasara kubwa kutokana na kuuziwa pembejeo ambazo hazina ubora unaotakiwa, na hasara hizo bandia ni zile ambazo hazina ubora na hauendani kwa watu binafsi pekee, bali pia kampuni nyingi zinapata hasara na wakati mwingine kulazimika kufunga shughuli zake na kulazimika kutumia mabilioni ya fedha kukabiliana na madhara yanayotokana na bidhaa kuigwa na kutengenezwa chini ya ubora.
Okay.
Na ingawa hakuna takwimu za pamoja na za kina za siku za hivi karibuni kuhusiana na hasara ya kifedha inayotokana na kushamiri kwa bidhaa bandia na zile zisizo na ubora katika soko, lakini utafiti umebaini kuwa hasara inayosababishwa na bidhaa hizo ni kuwa mathalan katika eneo la dawa pekee, mamlaka ya udhibiti wa dawa, vipodozi na vifaa tiba TMDA inasema katika moja ya ripoti zake kuwa miaka miwili iliyopita zaidi ya tani 435 za dawa za binadamu, dawa za mifugo na vifaa tiba visivyo na ubora bandia vyenye thamani ya shilingi bilioni 30 zilikamatwa na kuteketezwa. Aidha, utafiti uliofanywa na shirika la wenye viwanda nchini CTI miaka kadhaa iliyopita ulibaini kuwa wakati huo hasara inayotokana na bidhaa zisizo na ubora na bidhaa bandia inafikia asilimia 15 na 20 za pato la taifa kwa mwaka.
Okay.
Na nalo shirika la viwango nchini TBS limesema kuwa kwa mfano mwaka wa fedha wa 2022 2023 mpaka Aprili 2024 shirika lilifanikiwa kuondoa katika soko bidhaa mbalimbali ambazo zilibainika kuwa chini ya kiwango kiasi cha milioni 10,139,189 kilogram zenye thamani ya shilingi bilioni 12.7. Aidha, TBS wanasema kuwa wanakabiliwa na changamoto katika kudhibiti ubora wa bidhaa kutoka nje ya nchi kutokana na uwepo wa mipaka isiyo rasmi na uwepo wa baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wanaingiza bidhaa ambazo hazijakaguliwa. Watu kadhaa waliozungumza na gazeti hili wamethibitisha kuwa tatizo la bidhaa bandia na zisizo na ubora ni kubwa nchini na linaathiri karibu kila aina ya bidhaa. Awali matatizo yalikuwa ya bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje, lakini miaka hivi karibuni tatizo hilo limeongezeka baada ya wajanja wachache kuanza kuiga bidhaa halisi zilizopo sokoni na kuzalisha bidhaa bandia kwa jina la bidhaa halisi. Haya tunashuhudia sana. Tunashuhudia sana kwenye kukopi.
Ya, na hapo nyuma bidhaa feki zilikuwa tu ni masuala mazima kwenye upande wa vipodozi. Na tuliona mwaka juzi 2021, 2022 swala zima lilikuwa ni swala la vipodozi, watu wanauziwa vipodozi feki.
Ndio. Feki.
Na vipodozi hivyo haviruhusiwi, lakini ukienda kwenye duka unakuta vimefichwa, haviwekwagi hadharani actually, unakuta vimefichwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika tunaulizia kuna kitu fulani, unaenda kutolewa kwenye boksi chini, lakini vingine vitu unakuta vimepangwa kwenye mashelf.
Na vile si unakuta anakwepa wale watu wa TBS yani.
Yeah, sote hata watu wa TRA pia kwa sababu haviruhusiwi, lakini pia tunaona kwenye maduka ya dawa ikawa ni hivyo hivyo, vinasumbua kwamba pia maduka ya dawa yamekuwa sasa hivi wanatuletea dawa feki.
TRA pia. Kuna watu pia, kuna pombe pia wanatengeneza sasa hivi.
Yeah.
Unakuta yani ile aina ya kitu unakikuta kiko hivyo hivyo. Lakini pia yani unakuta hadi lebo zipo ila kile kitu unakuta ni fake.
Yeah. Sio chini ya.
Tunashuhudia pia wanakamatwa. Sasa ni nchi ambazo kidogo ni za ujanja ujanja hizi kama zilivyoandikwa.
Na ndo na mpaka wataalamu wameamua kusema kwamba umaskini sasa hivi unazidishwa kwa tunatumia vitu feki vimekuwa vingi sana.
Unazidisha umaskini.
Kwa hiyo vitu feki ni vipi? Mfano hapo umezungumzia masuala ya wakulima. Imagine mkulima amelima labda eka zake 10 10 na alafu ikabuma akaja kujua ni vitu feki.
10. Sasa hapo yani ni tatizo kweli kweli.
Unamshusha kiuchumi. Pengine ni pale unamkatisha mtu tamaa katika malengo yake, asifikie malengo yake. Pengine kila kitu mtu unafanya kwa malengo. Hata kama ni kutembea, unatembea hadi pale unajua nikifika pale kuna kitu fulani nitaenda kufanya au kuna kazi fulani naenda kufanya. Sasa pale unapomkatisha mtu malengo yake pia umaskini lazima. Imagine umetumia dawa za milioni milioni na alafu vyote vikaharibika. Kumbuka hapo kuna dawa bado hujatafuta vibarua vya kukufanyia, hujapalilia, hujaandaa shamba, zile gharama zote, alafu mwisho wa siku unakuja kugundua ni fake.
Alafu matokeo.
Kwa hiyo wafanyabiashara tuwe tu makini, tuangalie, usiangalie tu upande wako kwamba mimi ninufaike. Nufaisha kwamba ikuze biashara yako. Ukiniuzia mimi kitu kizuri, naenda kutafuta wateja wengine. Nitaulizwa, "Hey, Tobi, hilo shati umenunua wapi?" Utanitajia nimenunua sehemu fulani. Nitaenda pale kwenye lile duka. Lakini pale ambapo nitakuona kitu ambacho sio sawa kimefanyika kwako, siwezi kukuuliza na mimi niende nikafanye vile vile, maana tayari naona sio sawa. Kwa hiyo mtazamaji tu wa Gift Online TV, wewe mfanyabiashara au unafanya kitu chochote, epuka kufanya kitu kwa maslahi yako tu.
Sio sawa kweli
Angalia wewe unafaidika nini, mwenzako anafaidika nini.
kabisa.
Usifaidike tu wewe, mwenzako ukamdidimiza kwa namna moja au nyingine. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Sisi hatuna la ziada. Mpaka hapo tumefikia tamati. Mimi ni Esther Mamkwe, tulikuwa na
Tobias Kisima wanasema tutafute hela, weekend inaanza Alhamisi.
Okay.